Iqra FM.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wadau wetu na viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mmepata nafasi ya kutuombea siku ya leo hapa, tunashukuru kwa uwepo wenu. Lakini ndugu zetu kutoka kwenye NGOs, SOS, karibuni. Ndugu zetu kutoka Kivulini, ndugu zetu kutoka Railway Children, karibuni. Ndugu zetu kutoka Plan International, tunatambua uwepo wenu, karibuni sana. Ndugu zetu kutoka Desk and Chair Foundation, karibuni. Wadau wetu kutoka FKT Foundation pamoja na Kivulini, tunaendelea kutambua mchango wenu mkubwa na uwepo wenu kwa siku ya leo. Lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mgeni rasmi, pia kukufanya ufahamu kwamba katika siku ya leo tuko pamoja na wenzetu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine za serikali. Kuna wenzetu kutoka Jeshi la Magereza, kuna wenzetu kutoka Zimamoto, TAKUKURU na ofisi ya mkuu wa mashtaka mkoa, ofisi ya uhamiaji, wenzetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kutoka kikosi cha kwenye chuo chetu cha Marini. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kukujulisha pia kwamba tuna makundi ya wakina mama ambao umeona hapa wamechangamka, ambao ni majirani zetu kutoka eneo la Kamanga, ingawa sasa hivi wamesogea, sasa sijui hata wamesogea kule mbele kidogo. Lakini kuna vikundi mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambavyo vimefanya burudani hapa. Wametoka SDA kwaya, walimu kwaya pamoja na kundi la Futui. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi siku ya leo, baada ya kutambulisha hao, lakini pia nichukue nafasi hii kutambulisha pia kwamba kuna maafisa wa Jeshi la Polisi katika ngazi ya mkoa ambao umekwisha waona na kuongea nao katika jengo letu la mkoa pale. Kuna askari wa vyombo mbalimbali, wakaguzi na wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa ujumla kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza na kukushukuru kwa kuamua kuwa nasi siku hii ya leo ambapo tunafanya uzinduzi wa dawati letu linaloshughulika na makosa ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Tunajua majukumu yako mengi uliyo nayo, lakini kwa heshima kubwa na namna pekee unavyoliheshimu jeshi lako la polisi katika wilaya ya Nyamagana na mkoa wa Mwanza, umeamua kutenga nafasi yako na kuacha majukumu yako muhimu na kuwa nasi kwa siku ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana, tunaomba uendelee kuwa na ushirikiano wa aina hiyo na jeshi la polisi. Lakini wageni waalikwa wote ambao nimewataja hapa pia niwapongeze na niwashukuru kwa kuacha majukumu yenu makubwa mlionayo na kuamua kuja kushirikiana nasi katika jambo hili la leo. Mlikuwa na majukumu mengi, lakini mmeona hili ni la kulipa uzito na kipaumbele. Lakini niseme jambo lingine kwamba siku ya leo tumefurahi kwa sababu hatujawahi kupata burudani katika siku za hivi karibuni, katika miaka ya hivi karibuni, burudani ya asubuhi asubuhi katika kituo cha polisi. Kazi za kusimamia sheria, kazi za kutoa huduma ni kazi ngumu sana, ambazo wakati mwingine zinaweza zikakufanya ukawa na uso uliokunjamana ukakosa raha, lakini kwa siku ya leo mmetupa burudani ya siku nzima. Mapolisi wote waliokuwa hapa nilikuwa natazama kila polisi anacheka na tabasamu. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda kufanya kazi zetu vizuri tukiwa hatuna Stress za aina yoyote. Niwapongeze sana kwaya ya SDA pamoja na hii kwaya ya walimu waliokuwa wamevaa nguo nyeusi. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukupa taarifa fupi sana nikijua muda wako ulivyokuwa mfinyu kwa siku ya leo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Kamisheni ya Ushirikishwaji wa Jamii ni kamisheni ambayo inahusika moja kwa moja na kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Madawati yote yanayohusika na jinsia kwa wanawake na watoto yanakuwa yako chini ya hii kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii ndani ya jeshi la polisi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mgeni rasmi kwa siku ya leo, nichukue nafasi hii kukupa historia kidogo ya namna madawati yalivyoanzishwa. Ni kwamba mwaka 2007 jeshi la polisi liliingia katika huu mpango wa maboresho ndani ya jeshi la polisi. Sasa katika kufanya maboresho hayo ndipo tukabaini kwamba wananchi wengi walikuwa hawafiki katika vituo vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa zinazohusiana na ukatili ambao umejitokeza katika maeneo ya majumbani, sehemu za kazi, mashuleni, na ilikuwa inatokea hivyo kwa sababu walihisi kukosa faragha hasa kwenye vyumba vyetu vya mashtaka. Vyumba vya mashtaka hupokea matukio mbalimbali na kwa wingi katika maeneo ambayo vinafanyia kazi. Sasa ikawepo umuhimu kwamba ni vema sasa tuwe na chumba maalum, tuwe na dawati maalum likiwa lina askari ambao wamepata mafunzo ambao watajihusisha na matukio haya ya ukatili wa kijinsia. Ndipo jeshi la polisi katika maboresho hayo likaanza utaratibu wa kuweka vyumba maalum kupitia madawati katika vituo vyote vya polisi, na madawati hayo yalikuwa yakiwekwa katika vituo vya polisi daraja A na daraja B. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kituo hiki cha polisi kiko daraja A. Madawati ya jinsia na watoto yapo katika vituo vya daraja A na B kama ambavyo nimesema, na wilaya ya Nyamagana iko katika daraja A. Kuna jengo maalum ambalo siku ya leo ndio tunakwenda kulifungua. Na kituo cha polisi Nyakato Igogo kuna vyumba maalum ambavyo vimetengwa pia kwa ajili ya kusikiliza mashauri ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto. Na katika wilaya nyingine ambapo pia kuna vituo vya daraja A na B kuna madawati mengine 7. Wilaya ya Magu kuna jengo maalum na wilaya nyingine 5 kama nilivyosema tumetenga vyumba kwa ajili ya kutoa hizo huduma kwa matukio haya ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mgeni wetu rasmi siku ya leo, umuhimu wa dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa Mwanza na kwa jeshi la polisi kwa ujumla, umuhimu wake ni kumpa mwathirika wa vitendo vya ukatili nafasi iliyotulia ya kueleza shida zake katika hali ya faragha na usiri mkubwa, hasa wakati wa kutoa maelezo ya namna ambavyo ukatili huo amefanyiwa ukatili huo, kwa sababu matukio haya ya ukatili yanahusu ubakaji, yanaweza kuhusu matukio kama ulawiti. Sasa utaona matukio haya yote ni mtihani mtu kwenda katika kituo cha polisi kueleza kama hujapata elimu ya kutosha kwamba umefanyiwa matukio kati ya hayo mawili niliyoyataja na mengineyo. Inahitaji faragha, inahitaji usiri, lakini inahitaji askari pia ambaye amepata mafunzo ya kutosha na mvumilivu na ana huduma nzuri katika kumfanya yule mwanga aweze kueleza katika mazingira ambayo ni rafiki na kueleza pasipo kuacha jambo lolote litakalosaidia huku mbele ya safari kwa ajili ya kufanikisha ushahidi na mahakamani kwa lile jambo ambalo amelileta katika kituo cha polisi. Lakini umuhimu mwingine ni kumshauri mwanga kutegemeana na jambo ambalo analalamikia. Wapo askari wetu ambao wanafanya hiyo kazi. Jambo lingine ambalo linafanywa katika haya madawati ni kutoa huduma ya kwanza kwa wahanga. Huduma ya kwanza zinaweza zikawa ni PF3 au kumpeleka hospitali kwa ajili ya ushauri wa kitabibu. Kuchukua hatua za haraka na za kiupelelezi kutokana na taarifa zilizopokelewa. Kazi nyingine inayofanywa na madawati haya ni kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa nchi nzima kupitia vyombo vya habari, Semina, midahalo, elimu mashuleni na vyuoni. Kuwatembelea watoto kwenye vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum kama katika mkoa wetu kama SOS, FKT, Forever Angels na Fonerisco na vingine vingi vilivyoko katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Mwanza katika kipindi cha mwezi wa 12, katika kipindi cha Pasaka, katika kipindi cha sikukuu za Idi, askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wameweza kutembelea vituo mbalimbali katika maeneo yetu, vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji ambao wengine kule ni waathirika wa matukio haya ya ukatili. Tumeweza kuvitembelea na kutoa misaada ya hali na mali. Vituo ambavyo viko hapa vinafahamu sapoti kubwa sana inayotoka kwa jeshi la polisi, ikiwa na maana maafisa wenyewe wakaguzi pamoja na askari, tena kwa kujitoa, kwa kutoa kile cha kwao cha mfukoni ili kuhakikisha wanawasaidia wahanga wao. Mwitikio wa wananchi na jamii kwa ujumla kwenye dawati la jinsia na watoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba kufuatia kuwepo kwa madawati tangu maboresho hayo ndani ya jeshi la polisi yameanza kufanyika, kumekuwa na ongezeko la utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu na matukio ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Zamani matukio haya yalikuwa yaripotiwi katika vituo vya polisi kwa sababu hizo nilizosema za kukosa faragha, mtu kuona aibu namna gani atakwenda kuripoti matukio ya kikatili na kumweleza askari. Lakini baada ya elimu hii kutokea na kuwepo kwa madawati, matukio sasa hayafichwi, yanatolewa kwenye madawati haya na hatua mbalimbali za sheria zinachukuliwa. Sasa nichukue nafasi pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukupa takwimu sasa za matukio haya katika kipindi cha miaka miwili, mwaka 2023, 2022 na mwaka huu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4. Matukio ya ubakaji kwa mwaka 2003 yameripotiwa matukio 254. Januari hadi Aprili mwaka huu yamesharipotiwa matukio ya ubakaji 48. Tunaposema matukio ya ubakaji, bila shaka mtaweza kuelewa. Tunapotaja idadi hii, ina maana walioathirika na matukio ya ubakaji ni wangapi, lakini pia matukio hayo pia yanahusisha pia na ukamataji watu mbalimbali ambao wameweza kufikishwa katika vyombo vya sheria na hatua mbalimbali zikachukuliwa. Kwa hiyo tatizo la ubakaji bado lipo na linaendelea kuripotiwa kwa sababu watu wamepata elimu na hawana uoga. Matukio ya kulawiti kwa mwaka 2022 yalikuwa matukio 91, mwaka 2023 matukio yameripotiwa 84. Januari mpaka sasa mwezi wa 4 mwaka huu matukio 22. Kutupa watoto mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 16, mwaka 2023 matukio 19, mwaka huu kwa hii miezi minne matukio 8. Matukio ya wizi wa watoto mwaka 2022 16, 2023 16, mwaka huu kwa hii miezi minne kuna matukio 3. Kuzini maharimu. Kuzini maharimu ni wale watu ambao wamekosa heshima, wamekosa adabu, wanaamua kutembea na ndugu zao wa karibu kama watoto, kaka. Hilo ndio kosa linaitwa kuzini maharimu. Kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 8, mwaka jana matukio 6, na mwaka huu tayari matukio mawili yamesharipotiwa yakihusisha matukio hayo, kwa sababu ni kosa kisheria mtu kutembea na dada yake, kutembea na mama yake, kutembea na mtoto wake aliyemzaa. Kutelekeza familia mwaka 2022 matukio 68, mwaka jana matukio 48 na miezi minne matukio 15. Kutorosha wanafunzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 yalikuwa 31, mwaka jana 30, mwaka huu kwa miezi minne matukio 8.
Bado tuna changamoto ya matukio ya kuwapa mimba wanafunzi. Mwaka 2022 yalikuwa matukio 285, mwaka jana 195 na miezi minne matukio 54 yamekwisha ripotiwa. Ukatili kwa watoto mwaka 2022 yalikuwa matukio 72, mwaka jana matukio 63, kwa miezi minne ya mwaka huu matukio 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa masuala ya ukatili ni mtambuka, hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza hatuwezi peke yetu kuzuia matukio haya. Lazima tushirikiane na wadau mbalimbali kupitia haya madawati ambayo yameanzishwa. Lazima tushirikiane na taasisi au mashirika ya serikali na sio ya serikali. Mahudhurio haya leo ni ishara inayoonyesha kwamba tuna ushirikiano mkubwa.
Iqra FM.